Ladies and gentlemen, I'm in the house now.
Leaders ama ladies?
Ladies and gentlemen bana, sijasema leaders. Ladies and gentlemen. Hebu leta hiyo simu hapa hivi. Hey, sasa kidogo wewe, simu ni yangu, simu yangu. Hebu nipe hiyo simu. Hebu fanya unataka. Mimi nitakudunga na kisu wewe. Sasa kidogo ungo kakupaka unga kwa uso. Eh, nikasema rada. Mimi ni mwanaume najifanya hapa hivi na natembea hivi bana, niko na mwili bana, hata niko na bibi kwa nyumba bana.
Ah. Hey big man, mambo vipi? Karibu tena kwenye show yako ipendayo. Tuko base na bila shaka base haipambwi sana. Maanake tuko na nani? Guest wako mmoja Mr. One Uniform, Brand Coaches ambaye unampenda kama ilivyo the story, au sio? Coaches, bonga na watu wako.
Yes, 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 yes. Hey, watu wangu, how are you? How are you guys? Ladies and gentlemen, I'm in the house now.
Leaders ama ladies?
Ladies and gentlemen bana, sijasema leaders. Ladies and gentlemen, wenye wanani watch.
Nani yako? Your representative
Yeah. As usual at this time.
ambaye alikuja hapa hivi in the first episode na tukamuuliza coaches, hebu tuambie your worst love experience. Akafanya wengine tukatoka na machozi, akafanya wengine tukamchekelea. Na sasa leo coaches alikuja akanipata mimi nikipanga set, akaniambia oya baba TS, hii ishara iweke upside down. Hii kitu ya mapenzi iweke upside down.
Ndio hiyo.
Akanichekesha hapa hivi. Coaches ananiambia kuna time alihonga caretaker 200 shillings aambie bibi yake eti coaches amehama. 200 shillings aambie bibi yako coaches amehama, na ukabeba vitu.
Yeah, ilibidi, ilibidi.
Ukabeba vitu.
Ilibidi.
Brayo, na venye nakutambua ukatoroka nyumba juu ya msichana.
We. Mimi nakwambia, wewe nakwambia ni Amon nani ya baba Ram kwa nimelala, mimi kwa nimelala.
Ai. Umelala.
Hey, ni vitaza na nauliza wife, unafanya nini kwa simu saa hii? Hebu leta hiyo simu hapa hivi. Hey, sasa kidogo wewe, simu ni yangu, simu yangu. Hebu nipe hiyo simu. Hebu fanya unataka. Mimi nitakudunga na kisu wewe. Sasa kidogo ungo kakupaka unga kwa uso. Eh, nikasema rada. Mimi ni mwanaume najifanya hapa hivi na natembea hivi bana, niko na mwili bana, hata niko na bibi kwa nyumba bana, hii aibu sitaki.
Eh.
So but then mimi ilibidi sana nikapanga tu hiyo plan. Nikakaa kwa nyumba nikafikiria, nikasema hii ng'ombe nitaituma wapi? Mimi nataka nijiondoe.
Niondoke.
Nikamdanganya nikamwambiaje, si pale Lunga Lunga naenda kuna sister yake anauza ng'ombe, ana maziwa kwa Wamasai wanatazila maziwa mala. Na najua lazima ange. Nikamwambia, hey, babe, shika hii tuso.
Angeenda.
Shika hii tuso, ambie Frida ule masaa mwekee maziwa.
Maziwa.
Akapigia Frida hiyo masaa, mapema saa nitakuja masaa 6. Frida anakuja tu saa hii saa 6 nini? Saa 5 juu nitakuwa nimetoka.
Nitakuwa nimetoka.
Nitakuwa nimetoka. Mwanamke akaja akaenda kaoga kang'ara, akajipaka mafuta. Saa kidogo ananichapia, ananiambia babe, si mimi nimetoka. Niko sasa nimelala tena nachungulia tu kwa si kwa kioo, kwa pazia.
Kio. Oh, kwa curtain.
Niko nalala, najifanya lala. Ati babe, si naacha nikamaka tupike lunch. Leo tutakula nini? Niambia nikamwambia leo tunakula nyama leo saa 7 usiku tukule pilau. Juu nilikuwa najua haonekani. Najua tu wewe ndio utajua leo hujui.
Unajua usiku haifiki.
Kabisa nimeenda kuambia sasa nitachoraje na caretaker juu kuna vacant iko 8th floor.
Kuna vacant iko juu yangu.
Nikamwambia caretaker bana, fanyaje Kevo? Wewe shika hii roabe. Huyu mjinga akirudi na maziwa kwa kibuyu mwambie kwani umefanyia kwani Brian nini bana Brian kwani umesahau stool?
Sikujui.
Ati nimesahau stool aje? Si mimi niliacha Brian kwa nyumba. Brian amehama bwana. Sasa ikabidi niambie hivyo, ikabidi niambie hivyo caretaker wa.
Caretaker adanganye.
Caretaker naye akasema unajua mtu alikuwa anapenda kunywa tunusu tunusu.
Eh.
Mwambie shika hii roabe. Wewe ende kunywa tu saa hii. Wewe mwambie hata huyu jamaa jamaa alitoka.
Akikuja uko huko huko. Uko base.
Ndio hiyo sasa.
Yeye naye akacheza kama yeye.
Sasa mimi nikaamsha vitu, nikachukua kiti nikaweza kwa jirani huko, nikachukua nini vitu kubwa sabati nikaingiza kwa nyumba nyingine vacant.
Coaches amehama.
Ningine nikaenda nazo juu. Sasa mimi nimetulia tulia hapo hivyo. Nafika saa 9.
Huku toka uingie job ama nini, wewe unamgoja tu.
Ah, si nienda wapi sasa kazi. Niko idle bana, sikuwa na wera. Nimetulia lakini hakuwa nalala na njaa.
Lakini umepata ruabe.
Nimepata roho, sikuwa nalala njaa. Si niko na beti. Nacheza. Hiyo sio niko na betting, niko na simu kwa mkono wakati. So mimi sasa nimeamsha vitu, nimetulia pale kwa balcony hivi vile. Naona mtu ametoka maziwa huko hivyo tu mbili.
Neighbor anakuja na maziwa.
Kuna bibi na maziwa ndio anatoka huko. Ah, nini nani nani? Akakuja. Akaingia. Ah, akapata Mlango ni wall bana, ati mlango inavuka ndo na ivurukangi hivyo. Akaangalia akanyamaza, akajaribu kufikia simu, anajaribu kunipigia simu, simu iko silent.
Niko wapi?
Hii angalia, na hii angalia, nikasema Brayo, Brayo, kwani nini watu mbona umetoka kwa nyumba? Nikakata. Ti. Sasa kidogo ametoka.
Na uko hapo juu unamchungulia.
Eh, sasa kidogo kidogo akakata akaenda analeta sister yangu. Sijui aliongea ni sister yangu akanipigia simu mara nne. Nikaona huyu ndo mtu atakuniambia nini. Sister yangu saa kidogo after 10 minutes dada yangu anaishi huko juu. Sasa kidogo naona wakuja na makuzo wangu wadogo wadogo. Kuja wakabeba tu nguo. Juu mimi nitoka na vitu zangu.
Ukamwachia zake hapo.
Mpaka hata pisa alikuwa amenunua nilikuwa amembaya kushuka pisi. Pisi nne.
Ukaacha hapo.
Nilimwachia hapo, nikachukua stuli moja nikawekelea nguo zake vizuri. Akaja akaokota tunguo twake. Akaenda wapi? Kwa sister yangu.
Kwa sister yako.
Sasa akasema hizi lala. Akampea fare. Churrrr. Kisii.
Mpaka kwao.
Kisii direct. Ndio ile ndio si wakati ndio nilitaka nifunze mwanamke nimwambie usidharau mwanaume. Kama dada mwanadada wasichana wa siku hizi ukiona mwanaume amekupenda acha nikwambie. Hata kama umeoleka unaona shida gani?
Ngoja, ngoja, ngoja. Sitaki izime. Hii story yote hatujapiga eti ilikuwa ina nice ama nini. Tunajaribu kuangalia mwenye alisa, yani venye unatambua wale wanaume hapa nje, wale wenye unaona wanatembea hivi. Kuna time unamwagiwa mpaka unga kwa uso, kuna time mpaka nini na wananyamaza. The question for today is, unaona mtu amekuwa so patient. Unadhani patience inafaa ifike what extent? Unadhani patience inafaa ikatikie wapi? Coaches, to the toxic ladies, bonga nao.
Mimi naambia tu
Waambie venye uliniambia, watapata mtu mwenye si kaa coaches.
mimi nawaambia wanadada bana, mtu kama mimi kwanza huwezi pata mtu type kama mimi.
Bonga nao.
Na kama unajua umependwa mtu, umeoleka, uko kwa boma yako umetulia, tafadhali nawaomba nyenyekea, kuwa chini ya miguu yake. Akikohoa shtuka kidogo, hata kusema nini.
Itika.
Babe pole. Nini ba babe? Tulia tulia babe, tulia tulia tulia.
Unataka watu waishi na guilty conscience.
No, unaona? Yeah, yeah. But so unapata mwanaume anakohoa kwa nyumba.
Ati ukikohoa pole babe.
Anauliza wewe unataka kusema nini? Na imagine ni bibi yako. Hii mapenzi gani hayo?
Heshima idumu.
Sasa si mapenzi. Wanadada jiheshimu, mjue mko chini yetu. Usiweke mwanaume wako kisu ama umfanyie kitu yoyote.
What about by the way, kwanza hapo kwa kisu na sisitiza na. Alafu what about ile issue ya huyu madam anafanya kazi, sasa ameweka mbaba ndio sasa like bwana yake ndio mtoto kwa nyumba, mfanyikazi wake yani. Si mimi ndio nabuy kila kitu, mimi ndio nalipa rent. Sasa wewe nikikohoa unaitika juu mimi ndio breadwinner. Hapo utasemaje? Huyu jamaa survive tu hii toxic ama bado tu akohoe na kuitika?
Sasa kama akubali tu toxic, asiwezi ni
Kumaanisha uko undecided.
niko undecided.
Iko mahali utakubali tu unga imwagwe lakini uko tu oh yes.
Asiwezi kubali. Mimi siwezi kubali mwanamke kunikalia mimi. Siwezi kubali. Siwezi kubali.
Changanyikiwa ile mbaya.
Eh, siwezi kubali kabisa.
Ama ni kwa sababu uko base man.
Hapana, sio base. Mimi mwanamke hawezi nikalia. Nikaona uko na akili mingi, naona kama unaweza nidunga na hiyo kisu. Siwezi bishana na wewe. Kuliko niweke aibu. Mimi natoka tu pole pole vile tulipatana pole pole. Vile nitakuacha kwa hiyo nyumba. Kama unaweza lipa hiyo nyumba rent, mimi naenda kwingine.
Pole pole.
Najiondoa vitu zangu.
Unaenda.
Eh, juu sitaki aibu.
Sasa ni nini mtu anaweza fanya basi? Huyu mwanamke like unaona yeye anaweza fanya nini kama like anakuwa led kwa like these reactions zenye analeta, analeadiwa into them na huyu jamaa wake. For example, jamaa yake ni mlevi, anamwambia acha kulewa, jamaa analewa, ndio maana sasa inabidi ametishiwa, ameshikiwa kisu and what have you. Unaweza kusema aje?
Unajua ikuja part of kwa kulewa, mwanaume ndio kuamua. Labda ujua mwanaume labda anakunywa, analipwa 1200 per day. Mwanaume anakunywa pombe, anakunywa pombe, akifika kwa nyumba unamwona kuta amebaki na soo kwa mfuko. Unajua hakuacha mafuta, unga hakuna. Niyo pesa napeana, endeni mnunue chakula. Aje sasa. Hiyo now it's so disappointment.
So huyo ashikiwe kisu.
Huyo mwanaume sasa huyo wakae chini waelewane, wapigane nini na nini na nini. Juu mwanaume ndiye ako makosa. It depends.
Wakae chini waelewane.
Yeah, it depends. Mimi naweza lewa nijue nimepata mshahara wangu 1200 na make sure nakunywa mzinga yangu, Napeleka shilingi hata napeleka hiyo 700 ama 500, ndio mtafute chakula mkule. Hapo utasikia chochote. Utasikia neno, watakwambia tu, watakwambia Baba Kelly, ende uoge, uingie kwa kitanda ulale.
So we can say
Kama chakula itakuwa imeiva utakula.
Utamu.
Yeah, utakuwa this be a nice respect.
So like if you don't want it to become toxic, pia wewe kuna vitu ambavyo unafaa kufanya.
Yeah.
Ukuwe mtu responsible.
Yeah. Usifanye tu kimakusudi ati juu ati mwanaume.
And for those who are not responsible, like wale ambao wana lead to toxicity, mahali responsibility iko juu.
So,
Pia unapata yes, kuna yule mwenye ako responsible, lakini bado tu huyu madam atambebea kisu, bado atamwagia unga na atatulia. Lakini mwanadada unajaribu kuambiwa people are not the same. Kuna yule atakuua, kuna yule atakuelewa, kuna yule atakuumiza, kuna yule atakusikiza. Coaches, mimi leo sitafunga show. Moto imezima, kumaanisha show imeisha.
bado tuko.
Tuko base, bado tuko base. Ambia watu jambo la mwisho.
Mimi jambo mimi naweza waambia tu, you ladies can you change tafadhali. Ukipata mume anakupenda mheshimu. Kama uko ndoa, heshimu bwanako. Kwa lolote lile libaya ama nzuri. Msipigane na usifanye uko na nguvu kuliko bwanako. Hiyo ndio naweza sema tu hivyo. Na wanaume tena nyinyi mjiheshimu. Kama wewe ni mle unajua unapenda kulewa, tafadhali make your family ikuwe settled ndio
Ukuwe happy. Ndio sasa ufanye mambo yako.
ufanye your leisure time. Yeah.
Bila shaka tunakafunga. Please like, subscribe na usisahau kucomment pale on what next. Tuongelee nini? Ni unavyotaka ndivyo tutakavyofanya. Until then, sisi tuko base.